Moja kati ya vitu ambavyo mtaani wamekataa kabisa kuvielewa ni ngoma ambazo Biggie anazitoa sasa hivi. Yaani kama wanataka Biggie aende klasi fulani, alafu Biggie anasema no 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 no, nyinyi hiyo level sio yenu. Mimi nawapeleka international.
Yeah.
Biggie kama ashawapa ngoma za nchini nchini, sasa hivi anataka aende duniani.
Amewapa Chitaki juzi.
Ah, Chitaki.
Amewapa Chitaki juzi.
Sasa hivi anawapa mababy.
Chitaki My Baby. Ikiwa ni teaser tu ya ngoma mpya ya Diamond Platnumz. So backlash zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanasema kwamba sasa Diamond atuimbia nini? Atuimbia Kiingereza, atuimbia. Unajua mashabiki wao waridhiki. Obvious wakogo hivyo. Sasa Baba Levo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kuwapa za uso mashabiki ambao wameponda wimbo huo mpya wa Diamond Platnumz ambao unatarajia kutoka hivi karibuni.
Sasa hiyo ina ubaya gani?
Ina ubaya gani? Na kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba huo wimbo target ya Diamond Platnumz sio mashabiki wa Tanzania, sio mashabiki wa East Africa, ila target yake ni mashabiki wa kimataifa zaidi. Na
Moja kati ya kauli ambayo sijaipenda kabisa kutoka kwa Baba Levo.
amesema kwamba kama haujaipenda basi haikuhusu hiyo ngoma.
Hiyo ngoma
Sasa nilivyoona mpaka Baba Levo amejitokeza kuzungumza hivi, nikasema kwamba okay, kumbe hata kwa upande wao kama timu wamerealize hizi critics za watu kwenye mitandao ya kijamii.
imewafikia.
Zimewafikia?
Wana watu wengi ambao yani wana management ya Wasafi ni kubwa, lakini pia timu. Unajua management sio timu tu.
Okay.
Timu ni watu hata wanaweza wakawa nje lakini wanahusiana na watu wa ndani.
Okay.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatosha kufikisha habari, lakini pia wao wanashinda kwenye mitandao.
Yes, sasa nataka mashabiki hapo wamtazame Baba Levo ambapo jana alikuwa Insta Live, alizungumzia kuhusiana na issue hii nzima ya wimbo mpya wa Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la My Baby.
Wanaona.
Then
Mdomo tumepewa ili tuongee, lazima niongee. Kuna baadhi ya watu wanataka kujifanya wanachongoa midomo kuhusiana na ngoma mpya ya Diamond Platnumz, that brand new song Baby. Yaani kuna watu wanakosaga kazi za kufanya baba. Nataka nikuambie wazi, hii ngoma ya Baby ukiona haikugusi ujue haujatagetiwa. Target ni wazungu jamani, hivi mtu huelewi? Target ni Diamond, ana focus kwenda kulikamata soko la Ulaya. Sasa wewe unakaa Ulaya mpaka useme oh, sijui nini sijui nini. Wewe unakaa Ulaya, target Diamond ni kujaribu kuuvusha mziki wetu kwenda Ulaya. Sasa mtu anakuja hey, sio amefanyaje? Wewe kibongobongo umepewa chitaki chitaki chitaki. Sasa tuta concentrate na bongo peke yake jamani? Hatuwezi concentrate na bongo peke yake. Target ya Diamond kwa sasa ni kutuvusha kwenye soko la muziki wa Tanzania twende Ulaya, ndo ngoma mpya target yake. Ukiona Diamond amepoa akajituliza mtu amepoa vile, una anaweza kukupolea wewe. Sasa wewe kama ukiona umeshazoea Uswahili, mangoma ya Kiswahili yapo, kashapiga mengi sana, na mimi nampongeza sana Diamond kwa kufocus sasa na soko la Ulaya kidogo. Hatuwezi kuvuka kwenda Ulaya kama hakuna mtu anayetuvusha. Sasa hii nyimbo mpya, ngoma mpya ya Diamond, ukimwangalia Diamond kabisa jinsi alivyojituliza, focus yake ni Ulaya, kamate wazungu, dunia ikae vizuri. Sasa wewe kiherehere kisunga mpira unaanza oh, elelelelele elelelele, unakaa Ulaya kama hujatagetiwa.
So ndio hivyo, kama ulivyomsikia hapo Baba Levo amezungumzia issue hii nzima ya wimbo mpya wa Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la My Baby ambao unatarajia kutoka hivi karibuni mwaka huu 2023, ikiwa ni teaser tu Diamond Platnumz ameishare kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii.
Moja kati ya kitu ambacho nafikiri watu wa mtaani wataweza kusema ni kwamba labda Baba Levo ametumwa aje kusema hivyo. Lakini we all know Baba Levo mdomo, mdomo, mdomo.
Lopo lopo. Lopo lopo.
Yeye mwenyewe anasema all in all mdomo tumepewa, tuongee, tuzungumze.
Lazima tuongee.
Ehe. Sasa Baba Levo bana huwa anakuwa upande wa kutetea ugali wake, kwa sababu ugali wake unapatikana kwenye kumzungumzia bosi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiongea kitu kibaya kuhusu Diamond Platnumz, utakumbana kwanza na hawa akina Baba Levo, akina Hichi Baba kwanza, ndio uje umfikie Mondi.
Kwani nyimbo za kimataifa ndo zipi hizo, Sarafina?
Za Kiingereza.
Kweli?
Sasa kama uelewi lugha, Baba Levo anakuambia hujatagetiwa.
Kweli kabisa.
I don't know, according to him. Sasa kama hujaielewa hiyo ngoma.
Kwamba ukiimba Kiingereza ndo wimbo utafika mbali.
Umesahau Harmonize alivyokuwa anatuandikia Kiingereza chake cha Kimakonde, anasema sasa hivi tujitahidi kuandika nyimbo za Kiingereza. Unakumbuka hivi hiyo kipindi hicho?
Lakini mbona Despacito sio Kiingereza na wimbo umefanya vizuri jamani?
Sasa unatakiwa kujua Spanish ni lugha ambayo watu walioko huko wanaielewa. Unajua they don't count us as watu wanatakiwa watufikie na muziki wao. Unajua kuna sehemu ambazo unajua muziki wako ukifika umefanikiwa. Let's say ukitoboa huko kwa kina Luis Fonsi huko ni Uhispania kama niko sawa.
Okay.
Na Marekani.
Yeah.
Marekani obviously. Ndio maana unasikia ngoma imefikisha hadhi ya platinum, imeuza nakala zaidi ya milioni 1 huko. Sijui gold 500,000. Unaona kabisa yani hawa watu wako serious na kitu kinaitwa muziki. Lakini kwa huku Bongo, ngoma yako hiyo hiyo umeiachia kwa kuupload kwenye YouTube channel yako. Basi wasambaze linki, waambiane jamani, check ile scene kwenye ile video. Wanaidownload afu wanapeana kwenye flash. Yaani ili mradi tu wewe usinufaike nayo. Yaani akidownload mmoja anataka avujishe na kwa wengine.
Kwani ni kama mashabiki wanakuwa hawataki unufaike au hawajazoeshwa vitu fulani?
No, sio kuzoeshwa. Babu, kila siku watu wanapiga kelele, nenda kwenye Audiomack yangu, nenda kwenye Spotify, nenda kwenye YouTube. They don't go there. Yaani wanachofanya, yani me I don't know wanawaza nini. Ni kama zamani watu wa movie wanamwaga CD zao, wanauza, watu wanageiana movie kwenye flash.
Wewe mwenyewe hujafanya hivyo.
Mimi sijafanya.
Wewe kila siku download nyimbo za wasanii hapo ofisini.
Za wasanii? Mimi nyimbo zao wananitumia kwenye email.
Lakini una download za nje.
No, wananitumia kwenye email, wanaijua position yangu. Ha, za nje pia.
Wanakutumia kwenye email.
Bro, check my email.
Kwa Christina kutumia nyimbo kwenye email.
Sisi tuna watu Ricky, ni vile tu hatutaki kujiexpose.
Ndo nakuuliza hivi, ndo una watu kwa ndani.
Na nje.
Hebu kwako wewe shabiki wa Diamond Platnumz, shabiki wa muziki, nahitaji kusikia comment yako hapa chini, nione comment yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo ameamua kuachana mashabiki kwamba ukiona kwamba ngoma ikuhusu basi ujue kabisa huo wimbo wewe haukuhusu na target sio wewe.
Yo, yeah. Na hiyo kauli sio nzuri, Ricky.
Muziki, lakini muziki una target.
No. Yani you don't have to say hii sio target yako. Ah. Hapo unawagawanyisha mashabiki. Kwa hiyo umeona wao hawawezi kuelewa hiyo lugha au umeona nini?
Unaachukulieje kwa mfano?
Yaani kwanza unatakiwa upokee comments kwa sababu unatoa muziki kwa sababu ya mashabiki. Wewe unagawa mashabiki kwamba hii itaenda mashariki, aya itaiti magharibi. Kwa hiyo utasema hapana, hapana, msipige hiyo wimbo sio yenu. Eh? Eh? Haiko hivyo. Huyu chawa anavuka mipaka sasa. Hii Promax inatakiwa wainormalize iwe plain. Hii inavuka mipaka.
Mimi sijasema mimi.
Ni mimi nimesema, your girl Sarafina Jerry.
Ni wewe umesema.
I said that. Na sifuti.
Bwana, drop comment yako hapa chini.